Na hakuya kuwa Kanisa.
Kanisa.
Makanisa yaweza kuwa mawili hadi 10, lakini yalianzia wapi?
Kwa moja.
Kwa moja. Yesu alipokuwa hapa duniani, kwanza alichagua wa mitume 12 na akafanya kazi pamoja nao, na waamini wakaongezeka kupitia Injili ya Yesu Kristo pamoja na wamitume wake. Yesu Injili ambayo alikuwa nayo na ndiyo msingi wa kila kanisa ambalo litaurithi ufalme wa mbinguni. Hivi tuingie sasa kwa kutoa mafungo mamoja ambayo Yesu aliyoyatumia kusudi aweze kupata kanisa hapa duniani. Fungo la kwanza, Yesu alipokuwa hapa duniani, tutalisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 2,
Mathayo sura ya pili.
Mathayo sura 2, tupaone mzuri mstari wa 21, 21.
Mathayo 2:21.
21.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye.
Tuone sura 1 21.
Mathayo sura
1
21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Inasikika. Nadhani sote tunakubaliana kwamba Yesu ndiye msingi wa imani. Tuko pamoja? Kusudi alijenge kanisa lake, msomaji arudilie fungo hilo.
Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ni kusema Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuwa akitembea huku na huku, kusudi watu wapate kumwamini na kuamini Injili aliyokuwa nayo. Kitu cha kwanza msikie kwamba kumuona Yesu ilikuwa inamaanisha watu kukiri dhambi zao na kujitenga na dhambi, banakuwa watakatifu kama vile Yesu alivyokuwa mtakatifu. Hakuna mtu ambaye alionekana kuwa atembee pamoja na Yesu Kristo na angali na haja ya kuendelea kutembea na dhambi zake. Fungo hilo umesikia. Tunaposonga mbele tutaingia na fungo lingine tutalisoma kwenye kitabu cha Yohane sura yake 12 mstari wa
Yohane 12.
Ulishafika? Samahani kidogo. 12 ulishafika?
12 Yohane 32.
32. Okay.
Sawa, inasema hivi. Yohane 12:32 inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Ni kusema Yesu anasema neno zuri. Utasoma tena.
Inasema, Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Asante. Kupitia haya mafungo mawili ni pale wa mitume wake, mafungo ni mengi. Wakati Yesu alikufa msalabani na akafufuka, wa Petro, wa Yohane, wa Mathayo walihubiri injili ya kuambia watu wa ulimwengu kwamba inawapasa kusamehewa dhambi zao kupitia jina la Yesu Kristo. Wainjiliste walihubiri injili nyuma ya kufufuka kwa Yesu Kristo, wakiambia watu wakiri dhambi zao na watapata msamaha na wataoshwa dhambi zao kupitia jina la Yesu Kristo, kwa sababu kitabu cha Mathayo kilishasema kwamba yeye umuite Yesu Kristo, maana yake ni atasamehe watu dhambi zao.
Jina la Kristo.
Si ni Mathayo anasema, si ni injili ya Yesu Kristo? Na wanafunzi nao sasa walihubiri injili ya kuonesha watu jinsi wataweza kupata msamaha wa dhambi zao kupitia jina la nani? La Yesu Kristo. Hili fungo la Mathayo, la Yohane sura 12 ile mstari yenye ndugu ametoka kusoma ya 32, Paulo naye akaihubiri. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wa 14.
Waefeso
Sura 2 mstari wa 14.
Nasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Ni hapo. Endelea.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kibambasi cha kati kilichotutenga.
Rudia tena.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Yesu Kristo
ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kibambasi cha kati kilichotutenga.
Mungu akubariki sana. Hii fungo nilishasoma mafungo mawili katika Injili ya Yesu Kristo. Tumesema tumekwisha kusoma mafungo mawili katika Injili ya nani?
ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Moja ilikuwa inasema nini? Moja ilikuwa inasema nini katika yale mafungo mawili?
Kwa njia ya Yesu watapata msamaha.
Utamzaa mwana,
Naye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
utamzaa mtoto, umuite Yesu, maana ni yeye
Ndiye atakayeokoa
ataokoa watu katika dhambi zao. Si pale njoo wanafunzi waliruhusiwa kuhubiri injili duniani, wakawaonesha, wakiwafundisha kusamehewa katika jina la Yesu. Tuko pamoja? Hii Yohane sura yake 12 mstari wa 32 akasema atakapotundikwa juu ya nchi atajivutia kwa watu wote, watu wote, na weusi na wazungu, kila kabila atavuta.
kuinuliwa juu ya nchi.
Wakati Yesu alikufa na kufufuka na akaenda mbinguni, si hapa Paulo Akajua kufundisha, akiandika neno nzuri kwenye kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wa 14, akasema Yesu yule njoo amani yetu, aliyetufanya sisi tuliokuwa watu wangapi? Wawili, akatufanya mmoja. Pia akaondoa chenye naita uadui, ndiyo kibambasa ambacho kilichokuwa kimetutenga.
Metutenga.
Ni kusema Yesu aliondoa vitu vingapi? Aliondoa kwanza watu waliokuwa wangapi? Wawili, akawafanya mmoja. Ni kabila ya huyu na ya huyu. Yesu akaiondoa, akanifanya mimi naye kuwa mmoja. Tuko pamoja? Nimesikia huyu mwalimu wetu kama Mjaluo. Hey. Hivi naweza kusema mi mara ya kwanza kuona Mjaluo. Hey, mara ya kwanza hii. Ah. Si lakini Yesu anaondoa kibambasa kicho kwa kinatutenga, anatufanya mmoja. Akatosha kitu anaita uadui na njoo kibambasa, akatufanya kuwa huyu mmoja. Maana kwamba hakuna njia ingine kuduni ambayo inaweza kuacha makabila wapendani. Haikuwepo, haiwezi kupatikana ila damu ya nani tu peke yake. Pasipo ile haiwezekane watu wa mataifa wa makabila wapatane wawe mmoja bila damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Hata waoane, huyu aolewe huku na huyu aolewe huku, haiwezi maliza ile shida. Yesu, tuko pamoja. Hawawezi pendana juu ya kuoana, hapana. Wanaweza kupendana tu kupitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na hii ndiyo msingi ambayo ilijenga kanisa la kwanza la mitume. Walikuwa watu wenyewe wanajua kutubu dhambi zao, wanaoshwa dhambi zao kupitia jina la nani? La Yesu Kristo. Wanafunzi wakatembea na ile Injili. Ni watu wenyewe walijifunza kinaganaga, wakajua kwamba Yesu alisulubishwa msalabani kusudi yeye ajivutie kwa watu wote, ni kusema aharibu na aangamize ukabila, watu waweze kuwa Wakristo wateule, taifa takatifu. Hii ndiyo msingi iliyoonekana hapo mwanzoni kwa kujenga kanisa la mitume. Pamoja na haya, Yesu yeye mwenyewe alipokuwa akifundisha, kuna kitu kingine ambacho alikifundisha. Utasoma kitabu cha Luka sura 12, ilishakuwa pale
Luka nimefika.
33.
Luka 12:33 inasema, viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyie mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Kitu ambacho Yesu alifundisha wafuasi wake ni kuuza vitu walivyo navyo na kutoa sadaka kwa hiari. Aliwafundisha hivi. Kuuza vitu walivyo navyo ni msingi, kisha wanatoa sadaka kwa hiari. Kwa kutii neno hili, Hapo wanafunzi walijibarikia nao kuweza kutenda mema, kwa sababu msingi yao iwe wanawake, wanaume, wasichana, walikuwa wanajua kitu cha kuuza vitu walivyo nao na kutoa sadaka kwa hiari yao. Kisha sasa tutaweka haya mafungo tunayoyasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2, sura 4 mstari wa 32.
Sura 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Kuna neno ambalo nitapenda tulisimamie hapo. Walikuwa na nini pale kumwanzo? 32.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja
Na nia moja,
na roho moja.
Basi walikuwa na nia
moja na roho moja
Roho moja.
na roho moja.
Moja.
au moyo mmoja.
Sababu wote walioamini Yesu wangapi? Waliamini wa Yesu wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Aliyefanya watu wawili kuwa wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Yesu ambaye ametundishwa msalabani ili aweze kujivutia kwa watu wote. Nitauliza mkutano, kuwa na roho moja na kuwa na nia moja, cha wapi ndio kiko nguvu?
Swali.
Watu hawasikie jinsi nisoma.
Tunasikia ni sababu hiyo swali ni ngumu.
Soma ndio watu watasikia, kisha watani.
Anasema kuwa na moyo mmoja na roho mmoja, hayo mambo mawili ni jambo gani ambalo lililo ngumu?
Asante.
Anawahoji,
Hapa ninawahoji, mtanijibu.
Yote ni magumu.
Kuwa na nia moja na roho moja.
Nia moja na roho moja.
Moyo.
Saa moja watu wanafanya baraza, wanafarakana na wako na imani moja, wanakusanyika kwa pamoja, na utaona hawapatane kwa vitu vyote. Ni kwa sababu haya mambo mawili hayakamilishwa ndani yao, kuwa na nia moja na moyo.
Moja.
Mmoja.
Cha wapi ndio kiko kigumu?
Hamujajibu
Sababu nia zinatoka ndani ya moyo.
hayo mambo mawili, nia moja na roho moja.
Lakini nigeuze swali, haya mambo mawili cha wapi ndio kitangulie?
Roho itangulie.
Roho itangulie.
Roho ndio itangulie, kisha moyo mmoja ndio ikuwe nyuma.
Ndio.
Nia ndio inakuja, sababu nia inatoka ndani ya moyo.
Nia.
Umutima ni inama, chenye kitaanza ni moyo,
Ndio.
Eh, eh,
Alafu nia.
Na ushauri utatoka ndani ya moyo.
si shauri itakuya nyuma eh.
eh, eh.
Kitu chenye kitatangulia katika mambo haya ni watu kupatanisha, kukutanisha nini? Moyo.
Moyo.
Inaweza kushangaza, kunakuwa kanisa lenyewe inakuwa na waamini 5. Ona bangapi?
Tano.
5. Leo utakuta mioyo yao haipatani na ni wachache. Inakuwa kanisa lenyewe inakuwa na watu 1000. Nimeshatembea Mkongo, mshaona ile kanisa watu 400, watu 100, Ngapi? Banakusanyika kwa pamoja wote, Biblia inasema wawe na moyo huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa inawezekana watu wanakusanyika kwa pamoja, wana imani moja, wote ni wasabato, wote ni watengenezaji, lakini mahali wanapoishi ni watu 10, mioyo yao haipatane. Yawezekana mioyo ifanye nini? Haipatane. Kama moyo haipatane, nia itakuwa moya, shauri itakuwa moya.
Hapana.
Hapa tuko kujenga, hapa tuko tunajenga kanisa kwenye msingi wa mitume na nini na manabii. Tayari Biblia inasema kwamba kanisa la mitume walikuwa na moyo mmoja na nia moja.
Moja.
Sijue wewe sasa kule kwenu mkanisa ya kwenu kama haya mambo mawili yalisha kuwa sawa sawa. Na wewe sijui kule kwa kanisa ya kwenu, na wewe sijue unakusanyika na wewe sasa kama Nairobi kule ile kanisa yenu mna moyo moya na nia moya.
Na nia moja.
Hatusema watu ya madhehebu hapa, tunasema watengenezaji, kanisa la watengenezaji. Okay. Tusonge mbele kidogo. Kwenye umesikia kwamba kuna kasoro, wewe tengeneza. Lakini kujenga kanisa letu kwenye msingi wa manabii na mitume, sherti waamini wawe na moyo na nia moja. Pili, ndani yao basiwe na uadui wowote, maana kwamba Yesu alisulubiwa kwa kuondoa vibambaza vilivyokuwa vikiwatenga. Ndiyo maana sote tujiulize, kwa nini Yesu Kristo aliona ni vema kwanza kubomoa ukabila na tabia za makabila atufanye kuwa wamoja? Ni kwa sababu aliona kwamba injili haiwezi kutembea na ingali inachangamana na desturi na tabia za ukabila mbalimbali, akafanya kitu kikubwa cha kutufanya huyu mmoja kusudi kazi ipate kufanya nini?
Mmoja. Kuendelea.
Ipate kuendelea. Kwa neno hili sasa, Yesu aliposema uza ulivyo navyo na
Utoe sadaka kamili.
utoe sadaka kamili, ni pale wa mitume nao wakafanya jambo nzuri kwenye Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 34.
Sura 4 Matendo ya Mitume 34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba, waliviuza wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji.
Ina ni fungu ambalo nalisoma ndani ya kitabu kinachoitwa Matendo ya nini? Ya Mitume. Lakini hii msingi ya kuuza vitu walivyo navyo, ni nani aliyeweka ile msingi? Si ni Yesu Kristo? Kitabu gani?
Luka
Luka.
Sura
12:33.
Okay. Na kisha sasa wakati Yesu alipoenda mbinguni, watu wakaendelea kuuza vitu walivyo navyo, Wakaipeleka kwenye miguuni pa mitume.
Miguuni pa mitume.
Kunaingia neno lingine linasema hapakukuwa aliyekuwa muhitaji ndani yao.
Uhitaji yao.
Sie tuko tunasoma maandiko matakatifu, lakini tunajisomea sisi, hatusomee watu wengine. Sasa kwa jinsi umeandika, kuna kuwa na moyo moja na nia moja, na ndani yetu hakuna aliye muhitaji. Tunaisoma, tumesoma vile. Aha. Ni neno ambalo kwa wakati wa mitume hamkukuwa mtu aliyekuwa mahitaji ndani yao. Sasa nami nitawauliza kwa haya mambo matatu: kuwa na nia moja na moyo mmoja, na mu makanisa yetu hakuna aliyekuwa mahitaji, maana kwamba waamini walielewa kuuza vitu walivyo navyo, wanaleta, kisha wale wenyewe wanahusika wanagawia watu kufuatana na mahitaji yao.
Mahitaji,
Ya wapi ambayo bado hatujaifikiria? Nayo ni swali. Na haya mambo mangapi? Matatu. Si tuko tunasoma maandiko matakatifu, lakini tunajisomea sisi wenyewe. Sina tena maandiko inasema maandiko iko sawa nini? Kio.
Kio.
Iko sawa kio ya kutuonesha mahali kunakuwa
Uchafu.
uchafu. Aha. Sasa kwa haya mambo tunayotoka kuyasoma, wapi ambapo tumekwisha kuona kwamba hatuyapafikiria?
Oza mali zetu.
Uza ulivyo navyo. Uza ulivyo navyo. Si moja ile. Pili, walikuwa na nia moja na moyo mmoja. Twende mbele. Hawakukuwa na muhitaji, hawakukuwa na muhitaji ndani kati yao.
Kati yao.
Mambo mangapi?
Wanasaidiana tano.
Yote tutie ve.
No.
Wapi tunakosea?
Yote. Yote.
Basi yote. Sio njoo kwa huko. Si tuko watengenezaji. Tuko tunapenda neno nasema, fundisho yetu inasema ushirika wa nini?
Kwa makanisa.
ushirikiano wa makanisa.
Ushirikiano wa makanisa. Lakini makanisa inaanziwa na nini?
Na mtu mmoja.
Na kanisa tuseme.
Kanisa moja.
Kanisa moja. Inaomba sasa kanisa moja lieneze hizi hatua tunazozisoma. Njoo lipate kuwa na ushirika na makanisa mengine. Unisaidie tusichelewe hapa sasa. Ni kusema kama kuna kundi ambalo haliyaeneza haya mafungo tunaoyasoma, haliyaitwa kanisa. Kisha umoja wa makanisa itaingia na kanisa bado halijapatikana. Akose Swahili yangu haisikiki.
Inasikika.
Lakini ni ngumu.
Ni ngumu kuisikia.
Inasikika.
Inasikika lakini kuiweka
Hoja ndiyo ngumu.
Hoja.
kimatendo ndio ngumu.
Hoja ndiyo ngumu, lakini Kiswahili inasikika.
Yeye anasema kama kuna kanisa ambalo halijakuwa na hizi sifa ambazo amezisoma kwa Biblia, halijakuwa kanisa. Hatuweze tukaliweka katika orodha ya makanisa.
Na kama halijakuwa kanisa, tukiingilia neno ushirika wa makanisa naye anaingia amo, itakuwaje?
Ushirikiano.
Ushirikiano. Hapa
Yaani endapo washiriki waliomo kanisani wenyewe.